Serikali imefungia shule ya awali na msingi Chalinze Modern Islamic kuwa kituo cha mitihani kwa muda usiojulikana, na hii ni kutokana na taarifa ya kamati ya mitihani ya mkoa wa Pwani pamoja na taarifa ya wataalamu wa miandiko kutoka jeshi la polisi kubainika ya kwamba watahiniwa saba ikiwemo Ibtisam walibadilishiwa namba za mtihani katika shule hiyo. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ametoa kauli hiyo leo akiwa kwenye ofisi za Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Dar es Salaam, ambapo amesema uchunguzi uliofanywa na wataalamu wa miandiko katika skripti za watahiniwa umebaini makosa mengi ikiwemo mwandiko wa mtahiniwa PS 1408009 mkwaju 0033 katika masomo matatu kufanana na wa mtahiniwa PS 1408009 mkwaju 0034 katika somo la sita. Mkenda pia amesema uchunguzi uliofanywa na kamati ya mitihani mkoa wa Pwani umebaini ya kwamba mtahiniwa Ibtisam Suleiman Slim alifanya masomo matano kwa kutumia nambari PS 1408009 mkwaju 040 na somo la sita kwa kutumia namba PS 1408009 mkwaju 0039. Na anasema uchunguzi huo umefanywa kufuatia tukio la Oktoba 13, 2022 ambapo taarifa ilisambaa mitandaoni ikimwonyesha mtahiniwa Ibtisam Suleiman Slim wa kituo hicho akielezea kubadilishiwa namba yake ya mtihani wakati akifanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi Oktoba 5 na 6, 2022. Na Waziri Mkenda amempongeza Ibtisam kwa kutambua na kupigania haki yake na wanafunzi wenzake na kusisitiza kwamba shule yote itakayobainika kufanya vitendo vya udanganyifu wa mtihani itafungiwa na hata kufutwa kabisa kuendesha shughuli za elimu nchini. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Juma TZA.
Mtakumbuka tarehe 13 mwezi wa 10 2022 tuliona taarifa kama clip ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mtahiniwa Ibtisam Suleiman Slim, huyu hapa, wa kituo cha mtihani wa shule ya awali na msingi Chalinze Modern Islamic, akieleza kwamba alibadilishiwa namba yake ya mtihani wakati akifanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 10 2022. Baada ya kupata taarifa hiyo ya mtahiniwa tuliona kwenye mtandao, serikali kupitia Baraza la Mitihani ilichukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuwasiliana kwa haraka na kamati ya uendeshaji mitihani ya mkoa wa Pwani na kuielekeza kufanya uchunguzi kuhusu malalamiko ya mtahiniwa na kuwasilisha taarifa Baraza la Mitihani. Pili, kufanya uchunguzi wa miandiko ya watahiniwa kwenye skripti zao kwa kuwatumia wataalamu wa maandishi kutoka Jeshi la Polisi. Uchunguzi uliofanywa na kamati ya mitihani ya mkoa wa Pwani imebaini yafuatayo. Mtahiniwa huyu Ibtisam Suleiman Slim alifanya masomo matano mitihani kwa kutumia namba 40, lakini somo la mwisho la sita alifanya kwa kutumia namba 39 kama alivyokuwa amepangwa na kama yeye mwenyewe alivyodai. Kwa hiyo alichosema huyu ni ukweli na ni ukweli mtupu. Uchunguzi ulibaini vile vile Abubakar Nasoro alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 42 na somo la mwisho la sita kwa kutumia namba 41. Khailat Hamis Mohamed alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 43 na somo la mwisho la sita kwa kutumia namba 42. Haula Hamisi Mruma alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 39 na somo la sita la mwisho kwa kutumia namba 43. Kwanza, Mudi Elfas Mndeme ambaye ni mwajiri wa serikali ambaye alikuwa msimamizi wa mkondo, na Vitalis Lucas Kindole ambaye alikuwa msimamizi mkuu, na Amran Bakari Ramadhani mwalimu mkuu wa shule, na Rajab Omar Kijangwa ambaye anaitwa kama mwalimu wa takwimu. Wahusika wote kwa taarifa nilionayo wamekiri makosa yao. Uchunguzi uliofanywa na wataalamu wa miandiko Forensic Bureau katika script za watahiniwa umebaini pia jumla ya wanafunzi 7 walifanya mitihani yao kwa namba tofauti kama ifuatavyo. Mwandiko wa mtahiniwa mmoja alikuwa anatumia namba 33 katika masomo matano unafanana na mwandiko wa mtahiniwa alikuja kufanya mtihani wa mwisho kwa namba 34. Mwandiko wa mtihani wa mtahiniwa alikuwa anatumia namba 34 katika masomo matano unafanana na mwandiko wa mtahiniwa ambaye somo la mwisho alitumia namba 33. Mwandiko wa mtahiniwa alikuwa anatumia namba 40 katika masomo matano ya mwanzo unafanana mwandiko wa mtahiniwa aliyefanya mtihani kwa kutumia namba 39 katika somo la mwisho. Mwandiko wa mtahiniwa alianza masomo matano kwa kutumia namba 39 unafanana na mwandiko wa mtahiniwa aliyekuja kufanya mtihani wa mwisho kwa kutumia namba 43, na mwandiko wa mtahiniwa alianza mitihani yake mitano kwa namba 41 unafanana mwandiko wa mtahiniwa aliyekuja kufanya mtihani somo la mwisho kwa kutumia namba 40. Mwandiko wa mtahiniwa aliyefanya mitihani mitano kwa namba 42 katika masomo matano ya mwanzo unafanana na mwandiko wa mtahiniwa ambaye alikuja kufanya somo la mwisho kwa kutumia namba 41, na mwandiko wa mtahiniwa alianza masomo matano kwa kutumia namba 43 unafanana na mwandiko wa mtahiniwa aliyefanya somo la mwisho kwa kutumia namba 42. Kutokana na taarifa ya kamati ya mitihani ya mkoa wa Pwani pamoja na taarifa ya wataalamu wa miandiko, yani Forensic Bureau, imebainika kuwa jumla ya watahiniwa 7 walibadilishiwa namba za mitihani katika kituo hiki cha shule ya awali cha msingi Chalinze Modern Islamic, na walianza na masomo fulani, baadaye wakabadilishiwa mitihani, wakabadilishiwa namba za mitihani. Kufuatia matokeo ya uchunguzi uliofanywa na kamati ya mitihani ya mkoa wa Pwani pamoja na wataalamu wa maandishi, Baraza la Mitihani limefanya marekebisho ya namba za mitihani za watahiniwa husika ili kila mtahiniwa aweze kutunukiwa matokeo yake halali, kwamba hata kama namba ilikuwa imebadilishwa, lakini kwa sababu tunazo tukaangalia vile vile miandiko na tumetumia jeshi la polisi kwa mfano Ipsum namba yako walivyobadilisha, lakini mwandiko wako mbaki vile vile, na wewe ulichosema ni kweli na kimethibitishwa kwamba ni kweli ulibadilishiwa namba. Kwa hiyo sasa utasahihishiwa mtihani wako kwa halali kwa namba ambayo ulitakiwa ufanye nayo kwenye mtihani. Kwa matokeo yako yatatoka kama ulifanya mtihani. Na kama usingesema pengine ndio hivyo tena. Usingekuwa na ujasiri wa kutuambia kwa namna ulivyotumia, tusingejua kilichotokea. Na kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha kanuni za mtihani wa 2016, shule ya awali ya msingi Chalinze Modern Islamic inafungiwa kuwa kituo cha mitihani kwa sasa hivi. Lakini sio hivyo tu. Sababu makosa haya ni makosa ambayo anaweza kumnyima mtu haki, afanya mtihani wake, pengine akapewa maksi ambazo sio zake, ambazo zinaweza zikawa ndogo zaidi, zikamwathiri katika maendeleo yake ya masomo. Na kwa sababu inawezekana walibadilisha namba kwa uzembe, kwa taarifa nilizonazo kwamba walikuwa na mfululizo wa namba za awali walizozitumia kwa makosa, baadaye baada ya nadhani wanafunzi kuongea wakaja wakabadilishiwa. Hawa walienda kuambia wanafunzi msiseme, sio? Wanaenda darasani wanawaambia wanafunzi sasa tunarudisha kwenye namba zenu, lakini msiseme. Na hawakutoa taarifa ya makosa yao. Wale ambao ni waajiri wa serikali tumeandika barua wachukuliwe hatua za nidhamu, na naamini watafukuzwa kazi. Sidhani kama kuna adhabu zaidi ya kutosha kutuma ujumbe kwamba hatutaki kufanya uzembe kwenye mitihani zaidi ya kuwafukuza kazi moja kwa moja. Pili, shule hii ni shule binafsi. Tunaifungia kuwa kituo cha mitihani kuanzia sasa hivi, hapataruhusiwa kufanyika tena mtihani pale. Lakini mwenye shule, walimu waliohusika awafukuze kazi mara moja. Na asipowafukuza kazi, kamishna wa elimu na kuagiza futa usajili wa shule, tunafunga shule moja kwa moja. Napenda kuchukua fursa hii kupongeza sana, kukushukuru sana Ipsum kwa kuwa na ujasiri wa kutoa taarifa. Tuliona pale pale ulivyoitoa, lakini hatukutaka kuongea binafsi. Tuliagiza tu baraza la mitihani litoe kauli kwamba tumeona, tunafanyia kazi. Tuliamua kwamba tuhakikishe kwamba tunajua ulichosema kama ni kweli, ili tuchukue hatua stahiki. Wanafunzi na wananchi wengine wowote Tukiona mtu yoyote anafanya mchezo kwenye mambo ya mitihani, tutoe taarifa, na serikali iko tayari kuchukua hatua na hatua kali mara moja, kwa sababu tusipotoa taarifa, wakati mwingine mtu ambaye hakustahili kufaulu akafaulu, atakuja kuwa daktari wako, atakutibu, atakuua bure. Kwa sisi tungependa matokeo haya yaakisi kweli kile ambacho tunataka kukifanyia tathmini. Inawezekana mtihani usiwe ni njia nzuri sana ya kujua uwezo wa mtu, lakini ndio njia tulionayo na ndio tunayoitumia, na tusingependa kuwe na aina fulani yoyote ya udanganyifu au wizi na njia nyingine zote mbaya. Waajiriwa wote wanaosimamia mitihani waendelee kufanya kazi kwa uadilifu na kwa umakini, kwa sababu tukigundua uzembe ambao kama huo tutachukua hatua. Na mahali ambapo makosa yamefanyika bila nia mbaya, taarifa itolewe.